Asanteni sana. Kwa majina ni Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward. Mimi nasimama kiti cha MCA kule South Bukusu Ward. Mimi kitu ambayo imenileta ni kuongea hii maneno ya maandamano. Ndio watu waliandamana. Sisi kule Western tukapoteza kijana ambaye alikuwa kazi yake anaitwa Wanyonyi pale Stima Plaza. Alipigwa risasi akiwa kwa uniform ya security ya G4S. Na mimi nataka kuambia watu wetu wa Western Region kuwa ya kwamba kitu ambayo George Natembeya amekuwa akisema kuwa ya kwamba sisi Waluhya Nairobi hii kazi yetu ni watchman, ni ukweli. Na proof kuwa Wanyonyi anatoka kule Kimilili, alipigwa risasi na kukufa hapo hapo. Mimi nataka kuongelesha jamii yetu kutoka magharibi. Ni wakati wa kufuata damu yenyu, sio wakati watu wanakuja huko wanakuja kuwapigia kipindi ati hao ni masia, ati hao ndio wataokoa. Mimi nataka kuambia watu wetu, tutaendelea kukua ndani la umaskini kama tutaendelea kufuata jamii zingine ambayo hazileti maendeleo Western. Huyu George Natembeya aliresign kazi kutoka RC, akakuja kukuwa governor kule Trans Nzoia, na Mungu alimtokea akamwambia, nenda uokoe watu wangu kutoka Misri. Na harakati ambayo Mungu alimpea, maono ambayo Mungu alimpea, ameanza kuyatimiza. Sasa hivi Wanyonyi amepoteza maisha akifanya watchman. Hadi lini sisi jamii ya magharibi tutapigwa marisasi sababu tunafanya kazi ya watchman? Unachunga bank, we mwenyewe huna shares kwa hiyo bank, hauna hata account kwa hiyo bank, hauna chochote. Na mimi nataka kuambia G4S company lazima mcompensate Wanyonyi kwa kifo ambaye alikipata akiwa kazini pale town. George Natembeya amekuja kutukomboa sisi kama jamii ya magharibi. Mimi ninashindwa, kuna Mluhya mwingine bado haoni, amefungwa macho. Mluhya kama huyo ukikutana na yeye, piga yeye slap. Sisi kama jamii ya magharibi lazima tusimame na mtoto wetu George Natembeya, gavana wa Trans Nzoia, kutoka Kakamega, Busia, Bungoma, Vihiga and Trans Nzoia, 5 good counties. Tutapigwa marisasi hadi lini? Joshua amekuja, ameanza safari, na ninajua safari ya kufika Kanani sio rahisi. Wengi watakufia barabarani, lakini ninajua na niko na imani kuwa George Natembeya atatufikisha mahali tunataka. 2027 tunataka George Natembeya akuwe kwa meza, Matiang'i akiwa na Wakisii, Kalonzo akiwa na Wakamba, Rigathi Gachagua akiwa na Wakikuyu, George Natembeya akiwa na jamii ya magharibi. Hatutaki kudharauliwa 2027. Na ndio mimi naambia jamii yangu ya Waluhya, tumshike George Natembeya mkono. Mungu ametuletea kiongozi. Na ukiona kiongozi anapigwa mawe, anawekwa pingu, akiwekwa ndani, jua ako na matunda ndani yake, ako na ufalme ndani yake. Na mimi nataka kuambia jamii yetu, huyu George Natembeya ako na matunda, ako na asali. Na mimi nataka Waluhya wote kutoka magharibi wakunywe hii asali, wakunywe hii matunda, wakunywe hii manemane ya Kanani. Nachukua nafasi hii kushukuru watu wa Bungoma kwa kuchoma Ford Kenya. Ford Kenya ni chama ya baba na mama walikufa kitambo. Sasa zile mizimu zote zilikuwa kule zikihangaisha wamama zetu, zikihangaisha vijana, hawaoni mbele. Mizimu zilikuwa zimefunga watu wa Bungoma macho. Sasa hizo mizimu tumechoma Na imeisha kabisa. Yesu Kristo ndiye anatembea kule Bungoma na George Natembeya. Jamii yangu ya magharibi, mimi hata kama naitwa mkabila, afadhali niitwe mkabila, lakini vile tunaongea na nyinyi kule Nyanza wameweka shilingi 50 billion ya energy, nuclear energy. Raila Odinga ameenda kulaunch leo, amelaunch leo 50 billion ya energy. Sisi kama jamii ya magharibi tunaonea kwa Viusasa. Nataka kukumbusha jamii yetu, sisi tu ndio viwanda zetu zimekufa, sisi tu ndio tunatusiwa. Yule mzee Raila Odinga alitudharau mpaka akatutusi sisi, akatuambia ati hawa Waluya hawafai kukuwa na finance, hawa Waluya hawafai kukuwa na energy, hawa Waluya hawafai kukuwa na attorney general, hawa Waluya wanafaa kukuwa na Fuliza. Yaani sisi Waluya ni watu wa madeni. Sisi ati tukitaka pesa lazima tukope ndio kule. Hiyo si madharau? Hiyo si ni madharau? Mimi nataka kuambia jamii yangu ya Waluya tumushike gavana George Natembeya kwa mikono miwili. Na Muluya mwenye atakataa kule magharibi kulikwanja kugenda nende chisimbo, tutakutandika, si mchezo. We will beat you. Sababu mimi naambia Waluya, toka hapa, toka Kakamega, utoke Busia, utoke maeneo ya magharibi yote, enda Kisii, useme Matiang'i hapana, uone vile viboko utachukua. Toka hapo enda Ujaluoni, sema Raila hapana, uone viboko zenye utachukua. Toka hapo enda Ukambani, useme Kalonzo hapana, utapigwa. Toka hapa kuja hapa Mount Kenya, useme Rigathi hapana, utakimbia. Watoto wetu, jamii yangu, Waluya wangu, mimi nataka tukue kitu kimoja. Sisi hatutakubali kupigwa marisasi na kazi ya watchman. Na mimi ninajua nika 100% George Natembeya akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, mimi ninajua sisi tutafika hapo Canaan. Ile bofulo yetu ya jamii ya magharibi, na mimi najua akiwa saa hii George Natembeya, kama sisi wote tutamfuata, hakuna tena ati Webuye Pan Paper itakuja itafufuliwa. Webuye Pan Paper itafufuliwa. Nzoia tutaichukua kutoka kwa mikora ambayo walichukua. Kitinda itafufuliwa, sababu ni mtu ambaye anataka kutoa umaskini katika eneo la magharibi. Ese nakhunyola bali khuupa Natembeya vita, ese khupanyo sekhulekha ta. Mwana Muluya yesi yesi onyaka abola ali Natembeya tawe, ewe ese khupa obo yesi yesi ubola ali Natembeya ta, khupa sekhulekha tawe. Khubele efwe sekhunyala khwakendanga nende banyolo babukula maendeleo kefu bayile ewabwe, na bakhukhoma efwe bali fwe sisi tunakaa watu hawajielewi. Sahi bara nuclear stima, yani stima itakuwa tu eneo yote ya Nyanza ni stima tupu. Wametenga 50 billion. Sisi tumetengewa nini? Kule Rift Valley wameka 90 billion. Sisi kama jamii ya magharibi tumetengewa nini? Na ndio mimi naambia jamii yangu ya magharibi, tusitishwe ati Natembeya ashikwe apelekwe vile anataka. Hapana, wakimguza tena sisi tutaaka. Hatutakubali vitisho. Jamii yetu lazima tusimame na mtoto wetu George Natembeya. Huyo ndio Joshua ambaye Mungu alimpea maono atupeleke Canaan. Na kabali sawenya Natembeya ta hama Western. Kama utaki Natembeya, mimi nakwambia anza kufunga virago, hama, sababu sisi hatutakubali madoadoa tena. Ati madoadoa nipate Kakamega, Busia, Bungoma, Vihiga, Trans Nzoia, madoadoa hakuna. So nataka kuomba jamii yangu na Wanyonyi apate haki yake. Alipigwa risasi akiwa kazini. Kwani sisi Waluya Tumeumbiwa hiyo kitu. Na mimi nimeambia George Natembeya, hiyo nayo mimi siwezi mdanganya. Gavana George Natembeya, ukijaribu kutupeleka kwa maji, hiyo hatutaelewana. Hiyo maji mimi sitaki. Hiyo maji ndiyo imefanya watoto wetu wanafanya watchman wakipigwa marisasi huku. Hiyo maji ndiyo imefanya maendeleo hakuna Western. Viwanda zetu zinauzwa kiholela. Hatutakubali. Na raundi hii mimi kama Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma, ndasimama imara. Hata kama mtu ataniita mimi ni mkabila. Wajaluo wanapiganga Raila Odinga sababu ni Mjaluo wao na ni mkabila. Hata huyo Raila Odinga ni mkabila. Saa hivi vile tunaongea na nyinyi, William Kipchirchir Ruto amepeana nini? Amepeana pale kwa CDF kupromote watu. Hakuna Mluya mwenye amekuwa promoted hata mmoja. Wamepromote Wakalenjin wote. Sisi Waluya tuko wapi? Jamii yangu ya Western ninawaomba tumuunge George Natembeya mkono. Asanteni.